Mnyama aina ya nguva ambaye watu wamekuwa wakimuongelea kwa namna tofauti tofauti, na endapo mazingira ya bahari yataendelea kuchafuka, kuna uwezekano mkubwa wa kiumbe hicho kutoweka. Wapo waliosema nguva ni jini. Kuna picha ambazo zinaonyesha nguva nusu mtu nusu samaki. Kuna simulizi za ajabu ajabu kuhusu nguva. Kwa mfano, wanasema kwamba mvuvi akivua lazima afanye naye tendo la ndoa kama tambiko. Watu pia wamekuwa wakijiuliza sana, je, nguva analiwa? Basi sawa, ukweli kuhusu nguva huu hapa. Nguva au ng'ombe wa baharini ni viumbe wa baharini ambao hukua hadi kufikia mita 3 kwa urefu na uzito unaoweza kufikia kilo 400 hadi 500. Jina la ng'ombe wa baharini linatokana na ukweli kwamba nguva hula majani ya baharini ambayo hutengeneza nyanda za malisho kwenye maji ya pwani zilizotulia. Kadri nguva afanyavyo malisho, hung'oa mmea wote na kuacha alama za sehemu walizokula. Hivyo hii inakuwa ni rahisi kwa watafiti kuweza kufuatilia malisho ili kupata makazi ya nguva. Hata hivyo, nguva ni mnyama anayezaa na kunyonyesha kama alivyo wanyama wengine, na wakati akinyonyesha husimama na kumkumbatia mtoto wake. Nguva huwa na mikono ya mbele na mikia yenye umbo la pembe tatu. Ni kweli nguva analiwa, na nyama ya nguva inaaminiwa kuwa na protini nyingi sana, na bei yake ni kati ya shilingi 5,000 hadi 8,000 kwa kilo. Nguva anaweza kuishi maisha marefu hadi kufikia miaka 70. Kwa kawaida nguva huzaa mtoto wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka kati ya 10 hadi 17. Hubeba mimba kati ya miezi 13 hadi 15 na huzaa mtoto mmoja tu. Mtoto aliyezaliwa anaweza kufikia uzito wa kilo 30 na hunyonya kwa kipindi cha miaka 2.5 hadi 3. Endapo nguva jike atazaa mtoto dume, huwa anajitenga na kundi la nguva wengine kwa kuhofia mtoto wake kuuawa na dume kubwa katika kundi. Hivyo atakaa mbali na kundi hadi mtoto wake atakapokuwa na uwezo wa kujihami na dume kubwa katika kundi. Hii ni kama ilivyo kwa kiboko. Nguva ataendelea kuzaa kwa kila baada ya miaka 3 hadi 7. Nguva huogelea kwa kutumia mkia wake bapa kama wanyangumi, akisaidiwa na mapezi ya mbele kwa kujihimili na kugeuka. Mwendo wao ni taratibu sana. Wachunguzi na mabaharia wa mwanzo waliamini kuwa nguva alikuwa ni nusu mtu nusu samaki kwa sababu miili yao iliyoumbwa kwa umaridadi pamoja na matiti makubwa chini ya mapezi yao. Hii habari ya kiumbe kinachoitwa nguva ni kweli yupo, ila ni mamalia na sio samaki. Na pia muonekano wa nguva sio kama unavyoaminika kwa walio wengi kuwa ni nusu samaki nusu binadamu. Picha zote za kiumbe hicho unazoziona ni za kutengeneza, sio za kweli. Nguva ana rangi ya kijivu na umbo la mwili wake ni nyoofu na umbo lake la uso ni kama la nguruwe. Nguva huishi kwenye maeneo ya kina kifupi katika maji ya tropic, yani katika nchi za joto. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, nguva ana hatari kubwa sana kutoweka kutokana na kutekwa kwenye nyavu za uvuvi, hususan nyavu aina ya jerife, kuwindwa na pia uharibifu wa maeneo ya malisho yao. Ikiwa nguva atakamatwa kwenye nyavu iliyotegwa chini ya maji, hufa mara moja kwa kukosa nafasi ya kuja juu kuvuta hewa. Hii ni kwa sababu nguva sio samaki na hawezi kupumua ndani ya maji. Anahitaji kutoa pua yake juu ya maji kuvuta hewa na kisha kuzama tena majini kama ilivyo kwa binadamu. Wana kichwa cha mviringo, macho madogo na pua zao zipo juu ya mdomo, tofauti na wanyama wengine wa majini kama vile nyangumi au pomboo. Nguva hawezi kuzuia pumzi kwa muda mrefu, hasa anapokuwa anaogelea kwa kasi. Nguva wana uwezo mdogo wa kuona, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kusikia. Mojawapo ya maeneo muhimu ya nguva hapa Tanzania ni delta ya Mto Rufiji. Hali hii hupelekea nguva kukutana sana na shughuli za uvuvi, maana sehemu ya malisho yake ndio sehemu pekee wavuvi wengi wanatega mitego yao ya uvuvi, hususan jerife. Nguva wamehifadhiwa rasmi chini ya sheria ya taifa, sheria ya uvuvi, na wameorodheshwa na Shirikisho la Uhifadhi Duniani IUCN kama wanyama walio katika tishio la kutoweka. Hata hivyo, kutokana na miaka mingi ya kuwawinda kupita kiasi, idadi ya nguva nchini imepungua sana. Duniani nguva analindwa chini ya usimamizi na udhamini wa mashirika ya uhifadhi duniani ikiwemo IUCN, CMS na mengineyo. Tanzania ikiwa kama mwanachama na kusaini mkataba na mashirika hayo juu ya uhifadhi na usimamizi wa nguva na makazi yake. Tanzania ilikuwa miongoni mwa nchi za kwanza kusaini makubaliano hayo mnamo mwaka 2007. Zaidi ya nchi 14 sasa hivi zimeingia katika makubaliano hayo. 2010 Tanzania ilianzisha kamati ya kitaifa ya uhifadhi wa kasa na nguva Tanzania, yani TTDCC. Hii ikiwa ni kuhakikisha kuwa kuna fursa kwa wadau kukaa pamoja na kutekeleza usimamizi na uhifadhi wa idadi ndogo ya nguva iliyopo hapa Tanzania. Tetesi kuhusu wavuvi wakimvua nguva ni lazima afanye naye tendo la ndoa kama tambiko si za kweli, ni za kufikirika tu.